Na mtazamaji, huku ugatuzi ukiendelea kupigiwa debe, kaunti mbalimbali zinaendelea kutoa hoja za kuhusu ugatuzi huu na hata maendeleo waliopata. Aidha, sio wote wanaopata maendeleo na kufurahia hali ya kaunti zao. Hilda Kipto na taarifa hiyo kwa kina.
Katika kaunti tofauti tofauti, wakazi wanaendelea kutoa maoni yao na uongozi walionao. Kaunti ya Garissa inafungua msururu wa maendeleo baada ya serikali ikiongozwa na waziri wa maji Eric Muga kuzindua mpango wa upanzi na unyunyiziaji maji wa ekari 1500 Bula Adei, eneo la Korakora. Mradi huu unaolenga kuwanufaisha wakazi hawa utapata maji kutoka mto Tana ili kuongeza hadhi ya kilimo katika kaunti hiyo.
Kilimo tujue irrigation is the way. Tunapofanya ukulima hapa tunahitaji maji ya kutosha, kwa sababu bila maji pia ukulima unakuwa nadra na unakuwa mgumu, na ndiyo maana tunashirikiana kama Wizara ya Maji tukifanya kazi na Wizara ya Kilimo tuhakikishe kwamba mtapata maji ya kulima na ya kutosha.
Na tukisalia katika ukulima ni kuwa viongozi na wadau mbalimbali wa sekta ya kilimo wanaendeleza mbinu ya kupambana na mabadiliko ya tabia nchi wakitumia mbinu ya kilimo hifadhi ili kuepuka hasara msimu huu ambapo hali ya anga inazidi kubadilika.
We have adopted technologies because climate change come with the long rains. They are no longer long, they are getting shorter, they are very erratic. So we have come with technologies of what we are calling conservation agriculture.
Nao wakazi wa Homa Bay wapata nafuu sasa baada ya kupata mwangaza kutoka kwa umeme unaotumia jua. Hii ni baada ya wanabiashara katika kaunti hii kupambana na wahalifu kila kunapokuwa giza, huku wakisababishiwa hasara.
Hatukukuwa na usalama area hii, maduka zilikuwa zinafunjwa kiolela olela, na tukiwa na light wakati huu tunajua mambo yote yatakuwa mazuri.
Na katika sekta ya afya, kaunti ya Kirinyaga imepiga hatua baada ya gavana wa kaunti hiyo Anne Waiguru kutoa vifaa vya kutumika hospitalini ili kuwafaidi wakazi wanaohitajika kusafiri kwa mbali ili kupata matibabu.
Kwa hii hospitali tutakuwa tuna, ni kwa sababu ni dispensary, tutakuwa tunapatiana services za maternal health care, za watoto child care, kuna pia laboratory na pia tumeweka pharmacy na mumeona kuko na dawa, si ndio?
Na katika kaunti ya Trans Nzoia, eneo la Matumbei, wakazi wa eneo hili hawatambui maendeleo kwa kukosa barabara inayosababisha vifo vya wagonjwa njiani na hofu ya kuharibika kwa mazao yao, haswa unapokaribia msimu wa mavuno.
Kwa hiyo eneo bunge letu tangu mkoloni aende hatujaiona barabara. Sisi tumepitia shida sana. Hii barabara imekuwa kama shamba kutoka Motia hadi Chemkenge. Barabara haipitiki. Juzi kuna mama ametaka kujifungua. Mama, imagine kitambaa afike ende base amezalia kwa barabara.
Hilda Kipto, NTV.